Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Simba waingia vita na Yanga wamuulizia Jonathan Sowah msimu ujao. Tetesi hizo zinasema kwamba Simba hapo kwenye mazungumzo na mshambuliaji wa Singida Black Stars Jonathan Sowah mwenye umri wa miaka 24. Taarifa kutoka ndani ya Singida Black Stars ni kwamba Simba na wao wameenda kuulizia huduma ya mshambuliaji huyo ambaye ni Jonathan Sowah. Mshambuliaji huyo anaonekana kuwa mshambuliaji mwenye mvuto zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio mshambuliaji hatari zaidi.
Yes. Baada tu ya kujiunga na Singida kwenye dirisha dogo la usajili, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza muda huu Jonathan Sowah amefunga goli 7 kwenye michezo 7 ya ligi kuu akiwa na Singida na ameingia dirisha dogo la usajili.
Mimi Singida kabakisha mechi ngapi?
Mechi 7 au 8 bila shaka. Ana uwezo wa kumaliza msimu akiwa na goli 10.
Kwa nafasi ya Simba, kikosi cha Simba pale ukikitazama Juma, ukitazama kikosi nafasi pale ya Simba, pengine Jonathan Sowah ikatokea.
Sio 10 tu.
Najua japo ni ngumu.
Hivi huyu ndo alisema namuona Nyeusi kama baba.
Japo ni ngumu mchezaji huyu kama atafanikiwa kwenda Simba, sijui, labda ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, lakini ni ngumu sana kwenda Simba. Kuna namna ataenda kusaidia timu. Ukiangalia mastreka wa pale wa Simba wanahitaji mtu kama Jonathan Sowah.
Binafsi nilikuwa namuona zaidi pengine. Unajua Young Africans sioni kama wana uhaba sana na washambuliaji, hasa kwenye eneo lao la umaliziaji, si ndio? Una Prince Dube, una Clement Mzize. Ni ngumu sana kuongeza tena mshambuliaji mwingine wa kimataifa. Labda mmoja wapo aweze kumuuza kuelekea kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili, kwa sababu Msonda hata akiondoka unajua hana afya sana kwenye upande wa timu.
Musonda si anaenda Azam.
Anataka kufika mbali kimataifa, kwa hiyo sio mbaya.
Na unamsajili Jonathan Sowah, si ndio? Dube aende akakae benchi, na maana ni mchezaji ambaye Young Africans walitumia pesa nyingi sana kuhakikisha wanampata, wanamlipa mshahara mkubwa sana. Kwa hiyo hutegemei naye aende akakae pia benchi. Yanga wana viungo wengi sana kwenye eneo la katikati, lazima wote wacheze pia, si ndio? Nilikuwa naiona nafasi yake kubwa sana kwenye upande wa kikosi cha Simba kuliko Young Africans. Na kwa nini? Ni kutokana na aina ya mahitaji pia ya timu. Ukiangalia Simba nadhani wamekuwa na struggle sana kwenye eneo la ushambuliaji. Ndio timu ambayo ukiachana na hizo goli 6 ambao wamezifunga juzi, lakini walikuwa wamezidiwa magoli mengi sana dhidi ya Young Africans, zaidi ya magoli 9 mpaka 10. Kwa hiyo ulikuwa unaona namna gani ambavyo Simba walikuwa na struggle zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kama walikuwa wanampata mtu kama Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji, ilikuwa ni jambo zuri sana. Tusifiche, Leonel Ateba yule alokuja na huyu wa sasa hivi, kuna mabadiliko mengi sana ambayo amekuwa yanaonekana. Amekuwa mzito, ameongezeka pia weight, umakini pia umepungua. Ukija ukimwangalia pia Steven Mukwala anaweza akakupa vizuri mechi 2 kwenye mechi 5. Kwa hiyo wanachokikosa ni ule mwendelezo wa matukio, kwamba leo kafunga, kesho atafunga, kesho kutwa pia atakuwa anafunga, kitu ambacho kiliwagharimu pia hata msimu uliopita. Simba walikuwa na washambuliaji watatu mpaka 4, alikuwepo Freddy, alikuwepo nani yule Jobe, yes, alikuwepo Kibu.
Jobe pa Omar Jobe.
Lakini kitu ambacho walichokuwa Simba wanachofeli kwa asilimia kubwa ni kukosa mwendelezo wa matukio kwa hawa washambuliaji. Mwalimu leo anaweza akamuuzia Imani Jobe, kesho Jobe asimpe kile ambacho alichokionyesha mechi iliyopita. Mechi inayofuata anaweza akaanza na Freddy akampa kitu bora, akimpa kwenye mechi inayofuata pia hakupi kile kitu ambacho ulichokitarajia. Ndio kitu ambacho nachokiona hata kwa hawa washambuliaji wawili kati ya Mukwala pamoja na Leonel Ateba. Binafsi pengine kama wanahitaji wa kuongeza mshambuliaji mwingine, mimi nadhani ni muda sasa wa kuweza kuachana na Leonel Ateba. Wampe sehemu nyingine ya maisha, aende akatafute changamoto sehemu nyingine mpya, kwa sababu kuna muda pia wachezaji wanapokuja kwenye nchi yetu ya Tanzania, wakishaimbwa kwa miezi miwili mitatu huwa wana relax, wanajisahau kila ambacho timu inataka nini kutoka kwao.
Changamoto mpya.
Na kama anaweza akaenda pale Sowah, namuona anaweza akaenda akatengeneza ushindani mkubwa kati yake pamoja na Steven Mukwala. Mukwala ni aina ya washambuliaji ambao kama mwalimu atamwambia apunguze mambo mengi zaidi, kwa sababu muda mwingi unampata akiwa anatokea zaidi pembeni. Kama mwalimu ataongea naye, atamwambia kwamba inabidi ustiki sehemu hii, Haukatazwi kutokea maeneo mengi ya pembeni, lakini inabidi upunguze movement zako nyingi.
Ndio.
Naamini unaweza ukawa unamkuta kwenye eneo la penalty box kila wakati. Na Sowah ni aina ya washambuliaji hawa ambao kila muda unamkuta kwenye box. Ni sidhani kama kuna aina ya beki ambaye ana enjoy kukabana na Jonathan Sowah. Kwa hichi ambacho amekionyesha kwenye michezo 7, nadhani ni kitu kikubwa sana. Bado magoli mawili tu amfikia Ateba pamoja na Steven Mukwala. Unaweza kuona ni aina ya mshambuliaji wa aina gani. Kama yupo Singida ana performance ya aina kama hii, what if unapomleta mjini Kariakoo atakupa kitu gani bora zaidi?
Sawa sawa. Kwa upande wako Raymond, kwenye tetesi hizi zinazomhusisha Jonathan Sowah na Simba.
Well, he's a good player. Ni mchezaji ambaye kila timu inatamani kuwa naye kutokana na kile ambacho anakitoa. Namba zake zinaniambia kwamba ndo mshambuliaji hatari zaidi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu kutokana na wastani wa kufunga bao kwenye kila mchezo ambao amekuwa akiucheza. Ana mechi 7, ana magoli 7.
Ndio.
Ina maana conversion rate yake ni kubwa kuliko mshambuliaji yoyote ambaye anacheza kwenye ligi kuu ya NBC Premier League kwa sasa. Na ukiwa unafanya hivyo obviously utaraise interest kutoka kwa vilabu, na tunajua vilabu vikubwa hapa ukiachana na Azam, Singida, ndo utakuja Simba na Yanga. Hao ndo the biggest clubs hapa ambazo tunazizungumza. Na Simba ni obvious ilikuwa ni swala la muda tu kuhitaji huduma yake, lakini kusema ni wapi sehemu sahihi ambayo anatakiwa kwenda, inawezekana kimazingira na yeye sehemu ambayo ata feel comfortable kirahisi sana ni Young Africans. Kwa sababu alizungumza sijui engineer ni kama baba yake, lakini pia tunakumbuka interest Young Africans walionyesha interest tangia akiwa anacheza wakati kipindi kile wanacheza nao kwenye michuano ya wakati wako Medeama, wakati wanacheza Champions League.
Nishacheza nao Medeama wale.
Lakini ukiangalia Young Africans jinsi ambavyo inacheza ni hana uhakika wa kwenda kuwa regular starter regardless ya numbers ambazo anazitoa. Yaani Young Africans jinsi inavyocheza haimtegemei mtu mmoja kufunga magoli.
Mtu mmoja.
Yaani utakuta, ndio maana utakuta Pacome sijui ana 6, Azizi labda ana 7, Mzize ana 10, Dube ana 11, Aucho kafunga.
Mara wanakusurprise AUCHO kafunga
Lakini ukienda kwa klabu ya Simba, hebu mtoe Ateba, mtoe Mukwala,
Mpanzu.
Ahua.
mtoe no, Mpanzu bado yuko chini sana kwa magoli.
Ahua.
Mtoe Ahoua, nani anafunga magoli? Ukijumuisha nani ana double digits? Ni rahisi sana yeye kupata namba ndani ya klabu ya Simba kutokana pia na performance ambayo anaionyesha, kwa sababu tayari yeye anaonekana amewazidi conversion rate washambuliaji wote kwenye ligi. Lakini ukija kwa Yanga, Yanga watakwambia okay, sisi tuna Prince ambaye ana goli 10, lakini ukiachana na goli 10 ana assist 7. Lakini pia sisi style yetu of play, yani jinsi ambavyo tunacheza, sio kwamba mshambuliaji anatakiwa kusimama yeye peke yake. Mshambuliaji kuna muda anatakiwa kufanya zile dead runs kuhakikisha wale viungo washambuliaji ndio wanapata nafasi ya kwenda kufunga. Na ndio maana viungo washambuliaji wa Yanga wanafunga sana. Lakini kwa Simba washambuliaji wao wanaamini kwamba jukumu lao mama ni kufunga. Ndio maana unaweza kukuta eti Ateba na assist 5, 6, no. Yeye anapenda kufunga zaidi, Mukwala anapenda kufunga zaidi, na ndio maana unakuta wao wana magoli mengi kuliko assist. Kwa nafikiri kinafasi, nafasi yake ipo ndani ya klabu ya Simba. Lakini sehemu ambayo yeye ata feel very comfortable kucheza kutokana na watu ambao wako nyuma yake, lakini pia kutokana na mazingira ambayo amekuja hapa Tanzania ni klabu ya Young Africans.
Wakati nazungumza hapa najaribu kukipitia kikosi cha Simba, nilikuwa namwangalia hapa Pape Ousmane Sakho. Hivi mfano Sakho akapata nafasi ya kurudi tena Tanzania. Sasa hivi yuko Raja Casablanca eh? Pale Simba si anaweza kupata nafasi?
Inategemeana na kujaje. He is a good player ambaye aliprove in the past, lakini kwenye mpira inatakiwa uprove tena. Yaani wewe kufanikiwa wakati tunaondoka haimaanishi ukirudi utafanikiwa.
Lakini hata huko anapochezea sasa hivi.
Luis Jose Miquissone aliondoka akarudi hajawaka. Yaani akati anaondoka kacha ilikuwa ni ya namna gani, timu ilikuwa inacheza kwa namna gani, lakini pia adaptation period yake ilikuwa kwa wakati gani na yapi ambayo alikuwa anayapitia. Anavyokuja kuna vitu atakuwa ni familiar, lakini timu ipo kwenye zone, kwenye phase gani, anahitajika kiasi hicho. Lakini pia haigarantii kwamba alichokitoa kwa wakati ule atakitoa wakati huu. Betha wewe huyu hapa Unaweza ukaondoka labda say PM ukaenda media nyingine yoyote, lakini ukirudi hauwezi ukawa Betha yule yule wa zamani. Kuna vitu tayari utakuwa tayari unavyo vingine vya tofauti, ni either in a good way au in a bad way, na hiyo ndo growth. Growth haiishii kwenye binadamu peke yake, yani haiishii kwenye maisha tu ya nje,